Kwa almost 3 years.
3 years?
Yeah.
Are you serious? Hata I think nyinyi mngekaribiana hapa na
Lakini si 3 years.
Eh, songa hivi.
We memory yako haiko sawa. It's been like Account ya kudate huyu an account ya kukaanisha.
No, if I can remember.
It's been like 5 years.
Oh, mumekaa naye 5 years.
Yeah, lakini tulikaa like 2 years ndo tukadate sasa.
Yes, my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida, watu wangu, tulisema lazima tusaidie jamii na tuweze kuokoa familia ambazo setani anazitawala sana. Mi nikiangalia watu wangu, sikuweza kuposti jana kwa sababu nilikuwa nafanya hii shughuli ambayo niko nayo saa hii. Nimekuwa nikitafuta venye nitapata mamake Karisa kwa sababu nikijaribu kupigia Karisa simpati. I'm trying my best nione nijue venye Karisa anaendelea, kwa sababu after ile siku tulifukuzwa na mamake Karisa, nilimwambia twende naye kwangu, lakini finally alikataa, akasema lazima arudi kwa mamake, na nikiangalia my guys ni kama niko around kwenye mama yake anaishi, so nataka nimpigie simu. In fact hata nilikuwa nimempigia na akaniambia ako kwake. So guys, nilikuwa naomba kama itawezekana nimpigie simu tuone kama tutaweza kusikizana, kwa sababu I'm feeling bad kuona that is a woman, hiyo ni mamake anachukia mtoto yake manze, hiyo kitu nayo kuna venye hainifurahishi hata kidogo. Director, unaweza mulika kwa sababu on the last episode nakumbuka tulikuwa kwa brother ya kwa mtoto ya, yani kwa bro ya Karisa. So nikaabiriwa nikasikia mamake anaishi hapa. In fact hata nilikuwa nimempigia na akaniambia nikifika hapa hivi nimpigie simu. So I'm trying my best nione kama nitamuona. Juu sijui haswa ni wapi, but najua tutamuona, at least we try to. So director, juu hiyo madam unajua ni mtu wa aina gani, naomba tu we try our best manzi, tusijaribu maneno, si ndio? Napiga simu hachukui, so utajificha kidogo cause lazima tujue kwenye Karisa yako bana.
Hello, hello.
Yes.
Nimeambiwa nikuje kwa huyu jamaa.
Yes. Unasemaje?
Nimeambiwa nikuje kwa huyu jamaa.
Na nani?
Na yule demu ako pale hivyo.
Ah, okay. So guys, we are trying our best. Tuone venye itakuwa. Hata ndiye huyu. Si ndiye huyu? Jifiche, jifiche, jifiche kidogo. Mama Karisa, ni aje? Nimekutafuta sikuoni.
Unanipata mimi niko.
Yes, uko aje?
Poa sana.
Hata mimi niko poa.
Okay.
Nilikuwa naomba tu tuweze kuongea kidogo.
Okay.
Kwa sababu ya ile mambo ambayo inaendelea. Tafadhali, ni mimi nimekupigia simu mingi hivyo, sijui kama unaweza pata time at least hata tunaweza ongea, kama hata tuketi pale at least usikie nataka kukuambia nini.
Hadi ulikuwa unaongelea kuhusu ule kijana au ni nani?
E, ni mimi tulikuwa na huyo kijana kwako.
Alafu tena umekujia nini?
Please, I'm sorry. Ndio maana
Ni swali unasema ni swali umekujia nini?
please, nataka tutafute amani kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana kwa hii maisha.
Ni ya maana lakini sioni kama tunaweza ongea na unaweza enda. Mimi siongei na wewe sasa hivi.
Usikatae kuongea na mimi. Si nimekupigia simu ni kitu.
Siwezi ongea na wewe juu au kulingana na ile maneno mimi sitaki. Sitaki hata.
Ehe.
Eh.
Unajua, wacha nikwambie, that is your child, eh? Na usimfanyie madhara for now, kwa sababu anaweza jifanya kitu baya tu isiku regret. So mimi nilikuwa naomba kama tungekaa chini tutafute solution, tuone venye tutafanya. At least hata uniambie ni kwa nini umekasirika hivyo na huyu mtoto, na unajua it is your child, tafadhali.
Ndio sikatai ni kijana wangu lakini mimi ombi langu ningetaka uniletee ule msichana walikuwa naye bibi yake.
Ndio naomba tukae chini,
Ili tuongelee na yeye ili tujue ni aina gani.
ndio nasema hata kama itawezekana, acha nikuweke ina usijali, usiogope. So tunaweza keti pahali tuongee. Unajua hii ni maneno inafaa tuongee.
Tunaongea lakini sioni kama tunaweza ongea na yeye saa hii. Juu hata yeye unisaidie hata. Ungeniletea huyo msichana at least tungeongea. Si uniletee huyo msichana.
Unasikia venye nasema, kama ni msichana unataka, unajua hawezi kuja hapa, juu itakuwa ni vita, lakini tukikaa chini tupangane, nijue shida hata yenye inafanya uchukie mtoto yako ni kwa nini hutaki kumsamehea. Si unaona nitafurahia manzi kujua venye nitafanya.
Eh, ndio lakini hata wewe unaweza enda, hata wewe siongei na wewe.
Hapana, niongeleshe tu.
Buda, buda siongei na wewe.
Nitie huyo msichana.
Usikatae kuongea na mimi tafadhali.
Nitie tu.
Kila kitu itakuwa sawa. I promise you.
Itakuwa sawa aje? Kulingana na huyo kijana venye amenipelekeza sioni kama naweza ongea na yeye.
Aha.
Siwezi.
Usiseme hivyo.
Haki siwezi. Labda unitie huyo msichana, bibi yake tuongee naye akiwa.
Mimi ndio nasema at least kama itawezekana hata tunaweza enda tuketi pale at least. Mimi nataka nijue huyu kijana ni makosa gani hiyo alifanya yenye una feel gumu kumsamehea. Na kwanza saa hii hata sijui ako wapi, pia hata ukiniambia kwenye yako maybe alirudi kwako.
Sijamuona tangu hiyo siku, sijaimuona. Lakini ombi langu ningetaka tu unitafutie huyo mama uniletee.
Ndio nasema madam, mimi sikatai. I will do that. But si tukae chini kwanza tuongee.
Si ufanye hivyo basi.
Usinifanye madharau, niko kwako walai.
Tunaweza kaa, tukae wapi?
Eh, tunaweza kaa hata hapa.
Uniitie huyo msichana.
Hata hapa iko sawa. Si hata hapa iko sawa.
Lakini hata sijui kama tutaelewana hata na yeye.
Eh?
Sijui kama tutaelewana.
Kila kitu itakuwa sawa. So unaweza ambia director akuje at least. Ndio hata kijana yako kuja kuja tuongee. Amekubali tuongee mister. So unaweza karibia. So Mama Karisa, mimi am Senior Dave. I know nilifanya makosa kukuja kwako usiku and I'm sorry, na maybe hata hiyo ndio kitu ilifanya ukajam.
Sana.
Si ni kweli?
Hata nilikuwa nimejamu sana sana, hata karibu niwafanyie vibaya.
Aha. Niliona.
Ni vile tu huruma ya mzazi inakujaga.
Aha.
Kitendo yenye nilikuwa nimeamua niwafanyie, hata sijui.
Kwani ulikuwa unajua tutakuja?
Wajua venye tu mlipisha pisha kwa mlango nikaona ni nyinyi. Aki ninge sijui niseme nini.
So huku ndio kwako huko?
Huku ndiye kwangu, huku ndiye nyumbani.
Aha. Oh, huko kwingine ni kwa brother yako. Ni pale chini ama iko wapi?
Nina hapo chini.
Aha. Yes, mi niko poa.
Okay.
Ah, ni vile tu nataka nisaidie, tusaidie huyu kijana yako.
Okay.
Na pia nijue kwani ni wapi alikosea penye inafanya inakuwa ngumu wewe kumsamehea. Kwani shida ni nini? Kwani huyu kijana umetoana naye wapi?
Huyo kijana wacha nikuelezee yenye tumepitia na yeye ni magumu sana. Juu kijana tangu babake aende, aliacha akiwa mdogo.
Baba yake sasa.
Baba yake sasa kumzaa. Akaniachia akiwa mdogo, ndio huku mimi kumlea, kumsomesha mpaka mahali hapo. Saa hii hata ni mtu ambaye amesoma sana.
Huyu kijana yako ni mtu ni genius.
Sana sana, hata sijui niseme aje. Juu hata alikuwa huko upande wa ng'ambo USA huko. Nikimpeleka huko alikuwa anaenda akiwa daktari. Kukaa kaa ndio akaonekana kwa online ni mwanajeshi. Hata nikashangaa huyu mtoto ni mtoto wa aina gani? Na tangu aende huko hata sijai hata ona simu yake.
So akisomea huku, akisoma huku alikuwa anasomea nini, udaktari.
Alikuwa daktari.
Alafu tena unasikia online anaonekana ni mwanajeshi.
Nasikia anaonekana ni mwanajeshi huko, hata nikashindwa kwani
Na nani alikuambia anaonekana?
alionekana kwa online.
Na sasa yeye kukuwa daktari ama kukuwa mwanajeshi, kwa nini kafika pahali ikakuwa ni ngumu kwako kumsamehea?
Sasa inaweza kuwa gumu juu huyo kijana tangu aende huko hata simu hajai nipigia, hata kukuja hajai kuja ili anielezee kama mzazi wake, mam, kuko hivi na hivi na hivi.
Kukuja.
Yeye alipoenda alienda na akaridhikia na huko huko, hata kukumbuka mahali ametoka yeye hajui, hajui,
Hajairudi.
hajai rudi.
Aha. We, so tuseme tangu hiyo siku ikakuwa like ameenda, hajawahi kurudia tena.
Hajai nirudia tena, hata kunipigia simu hajawahi.
Na umekuwa ukijaribu kumfikia kuuliza kama bibi yake, kama anaogeanga ama haogeangi?
Bibi yake namuonanga tu huku huku akipita na magari zake huku na madharau zake, hata anionangi kama mimi ni mama yake.
Aha.
Sijui kuliendaje mpaka wa leo hii sijui niseme aje.
Aha. Aha. So unapata kuna madharau.
Mengi sana huyo bibi yake.
Unajua ile kitu nilifanya, acha nikwambie ukweli, your son nilipatana na wao. By the way, hata nilipatana na wao pale. Sikuwa inajua kwani wanaishi na huko chini.
Hata sijui kwenye wanaishigi mimi.
Kwa sababu nilipatana na, unaona ukiteremka hivyo na hapo chini nilikuwa nimeenda shughuli hapo kusalimia mayaniko, nikaona wakikuja hivyo, nikasema let me try, maybe naweza fanya ile kazi yangu, kwa kazi yangu inakuanga ni kusanitize simu, kuongea na watu, then tunaangalia kama kuna royalty kati yao.
Eh. Eh.
So kwa ile harakati walikuwa na gari Subaru KDA.
Okay.
Nikawasimamisha at least tuongee tu. Kwanza wakati tulianza kuongea ndio nikapata ya kwamba huyu bibi anamcheat na anamcheat na mtu tuliona ameandikwa Bishop kwa simu pale. So kufanya upelelezi kidogo pale wa message, nikaona kumbe huyu kijana pia kuna venye alikuwa analia akisema mtoto yake alipass, na mlikuwa wewe ya kwamba mtoto alipass, mtoto yake?
Mimi hata sikuwa najua kama alipasi, juu hajai niambia, hata wakunialika, kwa hivyo sijui.
Haujawahi jua kitu kama hiyo?
Sijai jua.
Na wewe ni kama hukuagi na shughuli ya kufuatilia maisha ya huyo msichana,
Sasa watu na wakuongeleshagi, utawafuata aje?
hauwezi ukawafuata. So after nilijaribu kuingia kwa simu pale, ndio nikapata guy, kumbe huyu kijana yako anapangiwa mabaya, kumbe mtoto wa kijana yako alifanyiwa sacrifice, alipelekwa sijui Lang'ata akachinjwa, wakakunywa damu. Huyu sasa wa bibi ya kijana yako. Sasa kijana yako wakati alijua, alijawa na huruma, kajawa na machozi na akajawa na confusion. Kumbe hata ile gari ilikuwa imetokana na hiyo Illuminati. Kumbe hata hiyo nyumba ilikuwa imetokana na hizo mambo ya Illuminati. Mimi kujaribu kuongea, huyo msichana akadisappear, akatoroka. So tukaachwa na nani? Na kijana. Kijana wakati tuliachwa na yeye, nimekuwa nikimfuatilia hivi nikaona mpaka depression inamshika. Kuimagine mtoto yake sasa penye yako, mtoto yake hata waimuona tena.
We, hii maneno yote uliambiwa na nani?
Hii maneno yote niliambiwa kwa sababu niliona kwa simu. Niliona kwa simu na ndio nikaona na nikaona ni ukweli kwa sababu simu haidanganyangi. Na pia kijana yako tukiongea na yeye alikuwa ameniambia mtoto yake aliambiwa alipass, aligongwa na motorbike. Na venye aligongwa na motorbike akazikwa hospitali. So yeye hakuwa anajua kama kijana yako ama kama yeye madam ni yeye alifanya mtoto yake akakuja kukufa. Ni kama wewe usikie huyo kijana yako amekufa, si lazima utajawa na stress
Sana.
Sasa yeye juu alikuwa majuu, aliniambia venye alikuwa majuu hata alidhani mnajua. Of which sijui kama ulikuwa unajua. Haukusikia fununu?
Mimi sikusikia.
So mi ndio maana nimekutafuta at least tujue venye tutajua, na kama ni kusaidia isiwahi kuja kujirudia tena. Juu inaweza kuwa maybe tutashindwa kuokoa ule mtoto ikuwe ni kwamba alikufa, lakini ikuwe onyo kwa hao watu wasiwahi fanyia watu wengine hivyo. Una feel aje?
Unajua hata nimestuka kusikia hayo maneno yote juu sijai jua. Na kijana sijui office, sijui mahali yako saa hii.
Mi hata nimejaribu kumpigia simu yake iko mteja, I'm trying to.
Msichana naye huyo simuonangi. Sijui kama anaweza pata huyo msichana, tuongelee na yeye tu ili tusuluhishe hii maneno. Naweza mpata?
Huyo msichana? Huyo msichana maybe ukuje studio yangu penye naweza kuelezea kwenye iko na at least hata before muonane na huyo msichana, kwa sababu sio wa maana kama saa hii kama kujua kwenye kijana yako ako. Najua hivyo.
Msichana sio maana, lakini anaweza kuwa maana juu anaweza kutuelezea zaidi ambaye hatujui.
Sasa huyo kutuelezea kwake ni ako na kiburi sana. So unapata pale hata tukienda pale maybe ni kusuluhisha, utapata like anajigamba tu, hakuna pahali anaweza pelekwa. Na juu huyu ni kijana yako, mimi nilikuwa naona we try first of all msikizane na yeye. Remember you are her mother or his mother. So mkisikizana at least tutaweza, kama ni zile pesa, kwa sababu kijana alisema amemtumia huyu msichana 3.64 million.
The 3 points?
64 million.
Akapeleka wapi hiyo pesa yote huyo msichana?
So alikuwa anatumia huyu msichana akimwambia amebuy gari na amejenga. At least hata tujue venye tutaweza kurudisha hizo pesa. Hizi pesa tuweze kuzirudisha tafadhali. Unaonaje?
Sasa hapo ngiona kitu tunaweza fanya, sijui huyo kijana, sijui tutampata au ni huyo demu wake, sijui tutamtoa wapi. Tunaweza ongea tukiwa wote watatu hapo. Utusaidie venye itakuwa.
Mi nataka tu kama uko ready kusamehea kijana yako, at least muongeleshe kwa kamera, mwambie you are sorry, na Wega biũ, mwambie you are sorry na unaomba msamaha tafadhali.
Mimi naomba msamaha, wewe naomba msamaha.
I mean, unataka akuje aombe msamaha please.
Naweza muongelesha lakini naona ni kama ni ngumu kulingana na yale huyo kijana amenifanyia. Sijui nimwambie nini huyo, lakini naweza mwambie mambo mawili matatu tu.
Sasa muongelesha one two, at least tuone venye itakuwa, kwa sababu najua atakuona maybe kwenye yako, kwa sababu I'm feeling the pain na mi naona like you're a good mother, mtu wa kusameheana, mtu wa kumaliza maneno, at least tuweze kuokoa huyu kijana from the teeth of Illuminati or from the teeth of Satan, please.
We kijana yangu mahali huko, mi kama mama yako sijui nikuambia aje. Juu mahali tutapatana, sijui nikuue au nikukate miguu juu yale umenifanyia.
Ai.
Aki sitakaa nisahau. Unawezaje saidia watu wengine, mimi na huku naumia na mashida huku. Yaani watoto wamefukuzwa shule, babake ndio alishatoroka, na wewe tu ni kujigamba tu ukipeana pesa zako huku kwa wanawake wengine. Usiwahi niita mama yako, wala usiseme unanijua.
Hapana mama, usiongee hivyo tafadhali.
Ni ile uchungu niko nayo.
I know you are passing the pain but please msamehe tu, wacha tu akuje muongee tafadhali.
Ni ile uchungu niko nayo. Mi sioni kama tunaweza ongea na huyu kijana.
Usimwachie laana. Mi naomba tu msamehee kwa sababu usipomsamehea naye ni kama hautaweza kusamehewa na Mungu. Ndio Mungu anasemanga it is good to tusameheane to each other, kwa sababu pia yeye anatusamehea mara 40 kila siku.
Hata tusamehe ya Mungu ni mengi. Na ni kama unamtetea, ni kama mlikuwa na yeye hata wewe. Hata sijui wewe ni mtu aina gani. Hata labda mlikuwa mnakula na yeye hiyo pesa.
Hapana mama, hapana, si ati namtetea.
Alafu uje kumtetea hapa. Kuwa mpole hata wewe. Situme tukosane na wewe.
Najua mi
Tunaweza kosana na wewe saa hii.
najua kuna kitu nilia.
Ningejua hata saa hii venye naishi sijala. Alafu naja kumtetea hapa. Hata yeye anaweza kukufanyia vibaya.
Hujakula.
Sijala.
Hey, hey. Unajua kitu unajaribu kuonyesha mam ni ya kwamba hakuna kitu inakuanga baya kama kwenda kujaribu kitu bila blessing za mama. Sasa nikisema ni kwenda kujaribu kutatua hii maneno ya kijana yako aweze kurudishiwa mali yake, na kama ni mtoto yake pia aweze kupata haki ya mtoto yake, bila blessing zako hatutaweza. Please.
Hata hawezi faulu. Chochote atakayefanya haitafaulu. Mpaka aje kwangu tusuluhishe hiyo maneno.
Usituse mtoto yako. Si mimi najaribu at least na nilikuja ukatufukuza. So you just promise me hautaweza kutufukuza tena.
Maybe Mungu atakuwa amenisaidia at least.
Ama basi nikuulize, unaweza enda basi umuitishie pesa kwa ule msichana?
Huyo msichana tukipatana nasi naweza muitisha.
So nikikupanga siku fulani ama leo ukuje pahali fulani unaweza kaa.
Naweza mwambia ekelea mali ya mtoto wangu hapa. Nipe.
Na si basi muitishe na kijana yako kuliko uende peke yako na haukuwa pesa ikipeanwa. Si unaona maybe atakuwa na majigambo pale ya kusema hakuna pesa.
Ajigambe tu bora anipe. Bora anipe pesa ya mtoto wangu. Juu saa hii hatujui kijana mahali yako.
Okay. Apart from huyu kijana kukosa kukutumia pesa, kwani kuna makosa ingine alikufanyia yenye una feelingi uchungu kumsamehea?
Makosa haiwezi kosa. Juu nikianza kuhesabu hapa ni mengi amenifanyia wakiwa na huyo bibi yake. Lakini niko na uchungu juu ya huyu kijana ndio mimi ndiye mama yake. Tena akaonyesha huyu mrembo wake ati mimi wanidharau. Kwa hivyo sijui niseme aje.
Wakakudharau kwa sababu ya gari.
Juu wako na mali na mimi sina kitu. Na hata hiyo mali hata sijui walitoa wapi.
Hiyo mali inasemekana ilitoka kwa masetani. Na ndio maana naomba tu tuweze mpaka tuende na wewe tupeleke kijana yako kwa pasta aombewe, na kama utaweza pia ukuje kwa ofisi zetu tuombee, tuite pasta hapo, kijana aombewe, mambo ikuwe sawa.
Kijana yenu kwa ofisi yenu iko wapi?
Iko saidi za Syokimau.
Syokimau. Kwa hivyo nikifika Syokimau sitapotea sana.
Hata ni kitu napanga tu, unakujiwa hata kama ni Uber ama nakukujia mimi mwenyewe.
Na situpange hivyo.
Nitafute kijana yako.
Eh, tumtafute hata huo mrembo wake. Eh, tuongee.
Tutafute mrembo ama kijana kwanza?
Sana sana kwanza ungenitafutia huo mrembo wake huyu. Eh. Juu kijana huyu niko na machungu na yeye sana. Eh.
Sawa sawa. To you my good people, tumekuwa tukiongea na mamake Karisa na mmesikia we are just trying to solve. Mambo ni ngumu lakini we are hoping for the best. Naomba tu mama, kama itawezekana hata nijaribu kufanya pilika pilika zangu tuone kama tunaweza fika kwa ofisi. Si ni sawa?
Niko sawa hapo.
To you my good people, tulisema kazi lazima tung'ang'ane, tuone venye itakuwa mpaka tuache familia zimeweza kukuwa na amani. I will try my best niweze kutafuta huyo mwanamke na lazima akome, kwa sababu my mom hapa, mamake Karisa, ako ready kuface na yeye. Who am I? Let me try to find out her, nione kama nitampata. In case nimpate, tutakuwa number one updating you. We love you, we salute you. Asante.